Talanta Africa Show na John Pazia.
Silver Star Hall. Yeye pia ni tuseme nini, ana biashara zaidi, anasimamia biashara zaidi ya moja. Yes, lakini pia ni mfanyabiashara na mshindi wa tuzo mbalimbali. Yes, kuna tuzo kadhaa hapa umeshinda, si ndio?
Ndio, ndio.
Haika, hebu tupitishe kwenye hizo.
Ndio.
Tunaona hapa African Company of the Year Awards, Hotel of the Year, second runner, you're right. Uko sawa. Aha. Yes.
Yeah.
Hiyo ni tuzo ya kwanza hiyo.
Ndio.
Aha.
Yeah, hizi tunzo walitangaza mwaka jana au mwaka huu. Kwa hiyo ilikuwa mtu yoyote ambaye anaweza kuqualify una apply. Kwa hiyo walituma kuna vigezo walivyoweka, kampuni iwe na mtaji fulani, iwe na labda wafanyakazi kiasi fulani, iwe imeshakaa muda fulani kwenye biashara.
Aha.
Kwa hiyo mimi nika apply nikapata. Tulikuwa wengi, kwa hiyo mnakuwa about 10, 15, 20, mnashindanishwa kwenye kategori tofauti tofauti. Ya, ndivyo ilivyokuwa.
Okay. Sawa, nimeona pia mwaka huu umepata tuzo nyingine ya mwanamke wa nguvu. Kama ilikuwa juzi eh?
Actually ilikuwa juzi. Ilikuwa juzi Jumamosi.
Ah. Wow.
Walikuwa wanatafuta wanawake ambao wamefanya impact kwenye jamii, kwa wanawake na watu wengine kwa ujumla. Kwa hiyo nayo pia sijajua sana utaratibu uliendaje, lakini nadhani walipelekwa majina kadhaa, wale waandaaji wakachagua. Kwa hiyo wanadhani wachagua, sikumbuki wanawake wangapi katika vitengo tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi wakaona kwenye eneo la ustawi wa jamii nimefanya vyema au nimesaidia kwa njia moja au nyingine. Na of course unapofanya biashara ni lazima unakuwa kuna zile wajibu kwenye jamii, kwenye vitu mbalimbali.
Yeah.
Kwa hiyo mimi sio mtu napenda sana kutangaza kilichofanyika, lakini unafanya kwa sehemu.
Yeah. Okay.
Kama utamotivate watu, utafundisha watu, utatoa msaada hapa na pale. Kwa hiyo wakiangalia hiyo kwa ujumla wake wakaona kwamba ninastahili kuwa kwenye ile tuzo ya mwanamke wa nguvu. Ilikuwa Ijumaa, ilikuwa Jumamosi.
Kwa Jumamosi.
Ndio.
Hongera sana.
Asante.
Leo tutazungumzia uthubutu na jinsi ya kufanikiwa katika ujasiriamali au biashara. Uthubutu na jinsi ya kufanikiwa katika ujasiriamali na biashara. Bahati nzuri pia mkurugenzi, leo ni siku ya kimataifa ya mtoto wa kike duniani, yes, tarehe 11.
Okay. Okay, sikuwa najua. Sawa kabisa.
Meseji yako ni ipi kwa mtoto wa kike wa Kitanzania?
Kwa mtoto wa kike niseme kitu kimoja. Yeye ni mtoto ambaye ana nguvu na uwezo mkubwa ndani yake. Lakini pia malango ya mashambulizi ni mengi na njia nyingi za kumfanya asifikie ndoto yake. Lakini mtoto wa kike ana akili sana, ana uwezo sana na ana uwezo kustahimili mambo mengi sana, kwa sababu ndio maana tunazaa kwa uchungu. Na tunalea watoto wanaosumbua, watoto wamama wanalea, wamama ndio wanaolea jamii ya wagonjwa, wenye madhaifu, wenye ulemavu. Kwa hiyo mtoto wa kike ana nguvu ya ajabu, ana uwezo wa ajabu, alafu ana akili pia za ajabu. Lakini bahati mbaya watoto wengi wanakuwa hawajiamini, wanadhani wamezaliwa kuolewa, wamezaliwa kuja kunyanyasika, kuonewa, wamezaliwa hawawezi kumiliki labda ardhi, hawawezi kufanya kitu chochote cha maana pasipokuwa na ile jinsia nyingine ya kiume. Lakini mtoto wa kike anaweza akazaliwa, akasoma kwa bidii, akawa chochote, akawa pilot, akawa ni mkurugenzi wa shirika lolote, akamiliki, yaani akawa na biashara kubwa ambayo inatapakaa nchi nzima, mahoteli, viwanda, chochote, na akapata kama ni mwenza wa maisha anayemtaka yeye, sio yeye anachaguliwa, yeye anaweza akachagua anachokitaka. Yaani kwa maana kwamba huyu amekuja simtaki, hapana, huyu amekuja simtaki, hapana, huyu amekuja ni sawa, bila kuwa na pressure yoyote. Lakini pia wazazi ambao wanakuwa na watoto wa kike wajue kwamba wale sasa hivi tuna kiongozi wa nchi ni mwanamke, Mama Samia Suluhu Hassan.
Yeah.
Na yeye labda hakuwahi kufikiria, na labda mzazi wake alijua tu atazaliwa, atasoma, labda ataishia darasa la 7, atapata partner, Maisha yataishia hapo, ataenda kuzaa tu watoto labda watano, 10, maisha yataishia hapo. Lakini hapana, kwa sehemu moja alimpeleka shule mtoto mwenyewe akaenda akajituma, kwa sababu pia mtoto wa kike ili aweze kutoka lazima kuwa kuna nguvu ndani yake ya kujitambua na kujielewa kwamba ana uwezo kuwa kiongozi wa nchi, wa kanda, anaweza kumiliki ardhi, anaweza kumiliki biashara kubwa, anaweza kusafiri kama yuko mkoa huu, wilaya hii, anaweza kutoka akaenda mkoa mwingine, wilaya nyingine, akaanzisha biashara, whether ni ya chakula, ni mamalishe, ni fundi carpenter, ni randa, ni kuuza vifaa vya bajaji, baiskeli.
Yeah. Yeah.
Anaweza kufanya biashara yoyote. Nimesema biashara za kiume wala ya kike, hakuna biashara ya kike wala ya kiume. Biashara hazina jinsia.
Yeah.
Biashara inafanywa na mtu yoyote yule. Kwa hiyo mtoto wa kike ajitambue kwamba ana uwezo wa kutoka hata mazingira ambayo anaona yanamkandamiza, akaenda kwenye mazingira ambayo ataweza kufanya kazi kwa kutumia akili na nguvu. Maana sio nguvu tu, na akili na uwezo wake, na akafanya. Cha muhimu tu ni awe na malengo. Asifanye kazi basi kuwa na malengo, kwa sababu watu wengi wanafanya kazi hawana malengo. Kwa hiyo unakuta akipata kazi anatumia, anakula, haweki akiba. Hata akiweka akiba, akipata shida yote, mtu akimwomba pesa saa yote anaitoa. Kwa hiyo anakuwa mtapanyaji. Haina maana yote unafanya kazi unakusanya pesa alafu inatapanyika. Na inatapanyika kwa sababu gani? Huna malengo, huna mpango wa kununua kiwanja, huna mpango wa kujenga nyumba, huna mpango wa kusema bwana naweka hii hela kwenye benki ili iweze kuzaa. Maana siku hizi kwenye mabenki mengi wamefungua bondi mbalimbali. Unaweza kuweka pesa yako ikazaa.
Yeah.
Sio kama zamani unaweka kwenye savings haizai, inakaa tu kama gunia la mchele mahali. Matokeo yake nini? Linaanza kuoza. Unajua hata nafaka ukiweka haitumiki, hai preserved, inaharibika. Kwa hiyo hata mtu sasa hivi, hata mtoto wa kike akifanya kazi lazima na malengo. Mimi nataka kila mwezi nikusanye 500,000 500,000.
Okay.
Unaweka 500,000, mwisho wa mwaka unataka ufanye nini? Imekuwa ni milioni 6, nataka kununua kiwanja. Hayo ndo malengo. Baada ya mwaka hichi kiwanja nifanye nini? Nataka kuweka nyumba, nyumba ya kuishi, nyumba ya kupanga. Nataka niweke nyumba, niweke vyumba viwili, room mbili za kupanga, kila chumba cha 50,000 50,000 au laki laki. Hayo ndo malengo, na pesa ndo haipotei. Lakini ukiiweka mahali kama gunia la mchele au la maharage, litaliwa na wadudu, litaisha lote mpaka litaisha.
Yeah.
Yeah.
Okay. Ilikuwaje pamoja na kwamba umesoma, lakini ilikuwaje ukathubutu kwamba nataka kuingia kwenye biashara, kwenye ujasiriamali? Nafikiri ulianzia hapo.
Yeah.
Hebu tuambie, kuna binti anakusikiliza na kuna kijana ambaye anakusikiliza, ameanza biashara sasa hivi ama anataka kuwa kwenye biashara. Kuna mwanachuo ambaye amemaliza chuo hajui nini cha kufanya na amesoma biashara. Passion yako kwa nini imeingia hapa kwenye biashara na hata leo unaendelea kupata hizi tuzo? Ilikuwaje ukathubutu?
Unajua mimi nilivyomaliza shule chuo, Prudential Masters, nilikuwa na uwezo wa kuajiriwa nikapata mshahara mkubwa sana. By then kulipwa mshahara 800,000 ilikuwa ni hela nyingi kwa sababu mwaka 2005. Ya, ilikuwa ni hela nyingi. Na nilikaa mahali nikalipwa kidogo kama 750,000 hivi kwa muda mchache, kama miezi mitatu tu.
Yeah. Okay.
Lakini nikasema shida ya mshahara, kuscale mshahara ni kazi. Yaani mpaka labda saa ingine ukae ba miaka 5 ndio upande cheo, au wewe ukafanye kitu fulani, au saa ingine kona kona nyingi. Nikasema lakini nikaa najiambia kwenye akili, lakini kwa uwezo wangu na akili yangu nikikaa kwenye biashara, nikikaa mtaani, kama nina bidii na nidhamu ya pesa na nina uthubutu, ninaweza nikakua kwa haraka zaidi kuliko nikikaa kwenye mfumo wa kuajiriwa. Kwa hiyo niliamua kuacha ile sehemu nilikuwa nimefanya kazi baada ya probation time ilipoisha, nikatoka nikaamua kuingia kwenye biashara ambayo ilikuwa imeshaanza. Kwa hiyo mimi nikaichukulia kuanzia kwenye engo fulani kuendeleza. Na kipindi hicho nilikuwa nimesha study, yani kwa sababu nilikuwa nimesoma kidogo kiasi fulani. Kwa hiyo nikaa najua kwamba kuna vitu nikivifanya kwenye hii kazi naweza nikaikuza. Kwa hiyo vitu ambavyo nilikuwa nimeona kabisa, kufanya masoko, marketing. Biashara nyingi watu wanakuwa na biashara lakini hawajui na hawana mikakati ya kutafuta masoko. Kwa hiyo hata kijana anayetafuta, anayemaliza chuo sasa hivi, kitu cha kwanza anapokuwa chuoni ni muhimu sana yule mtu akajifunza kuanza kuandaa masoko yake au soko lake, akaanza kujiandaa. Inaweza ikawa sio la bidhaa fulani au particular, lakini wewe mwenyewe ukaanza kutengeneza brand yako wewe.
Okay.
Kwa sababu wewe ukishakuwa ni brand fulani, inasaidia unapoanza kazi au biashara au maisha yako, unakuwa ni rahisi kuuza kile ambacho unachokuwa umekianzisha. Kwa hiyo mimi kipindi kile nikaanza kutafuta masoko, nilikuwa nafanya ni conference facility na seminar. Kwa hiyo nikaanza kwenda maofisini, mlango kwa mlango, ofisi kwa ofisi, taasisi kwa taasisi, natafuta Kazi kwa maana kwamba za watu wa conference na mikutano.
Yeah.
Lakini mimi niwe nikaenda kufanya maboresho ndani ya biashara yenyewe. Mimi nafanya catering services pia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuboresha namna vyakula vinavyoandaliwa, namna wafanyakazi wanavyovaa, namna wanavyobehave, mida ya kutoa chakula inatokaje na vitu kama hivyo, na kuboresha vile vifaa vinavyotoa zile huduma za chakula.
Mm-hmm.
Kwa hiyo baada ya kufanya maboresho yale yakaongeza kuaminika na kupendwa zaidi kwa kazi zetu.
Yeah. Mm.
Lakini pia kipindi hicho hicho nikaamua kutafuta mtaji wa ziada kwa ajili ya kuboresha lile eneo. Maana pia unaweza kuwa na biashara lakini labda ipo kwenye hali duni.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo kipindi hicho nikawa nimeenda benki nikaomba mkopo. Ilinichukua muda karibia mwaka mmoja na zaidi kupata mkopo.
Mm.
Lakini eventually nilipata mkopo, nikaweza kujenga kile ambacho nilikuwa tayari nimeona kina soko. Yaani tayari nilikuwa naona kuna soko lakini sina uwekezaji wa kutosheleza.
Mm.
Kwa hiyo nikaweka pesa pale, tukajenga, tukamaliza. Na nashukuru Mungu tukaanza kufanya biashara ambayo kidogo sasa ikawa ina sound, yani ina sound zaidi.
Mm.
Kwa hiyo ikaenda, baadaye nikaona kuna fursa tena ya kumbi za harusi.
Yeah.
Kumbi tulikuwa nayo lakini ilikuwa tayari imeshachaka sana. Kwa hiyo nikakaa baada ya miaka kama 4 nikarudi tena benki nikaomba mkopo mwingine wa kujenga ukumbi wa harusi au ukumbi wa matamasha au makusanyiko mbalimbali.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo 2014 nikaomba tena mkopo, 2015 ukatoka. Kwa hiyo nikajenga tena ukumbi wa sherehe mkubwa zaidi.
Mm.
Ule ukumbi ulikuwa ni mdogo, kwa hiyo nikajenga ukumbi mkubwa unaingia watu 700 hata mpaka 1000 wakikaa viti vya kawaida hivi. Basi nilivyojenga ule ukumbi kweli ukaitika. Kwa kweli nashukuru Mungu ule mkopo tuliulipa kwa urahisi na kwa wepesi zaidi, kwa sababu tayari nilikuwa nimeshaliona soko.
Mm. Mm.
Tayari nilikuwa nimeshajitangaza sana kipindi hicho na tayari tunafahamika kwa njia moja au nyingine.
Okay.
Kwa sababu kumbuka tangia nimeanza kuingia kwenye biashara pale 2006 mpaka nakuja kuchukua mkopo wa sherehe 2014, tayari miaka mingi imeshapita na tayari nimeshajenga jina.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi kitu ambacho ninachoweza kusema kwamba kwenye biashara, yani kitu kikubwa sana kabla au baada, hata wakati wa biashara, always hangaika na masoko.
Mm.
Yaani masoko yanatakiwa yachukue muda wako hata 90% ya muda wako. Hiyo 10% tafuta mtu akufanyie hiyo kazi.
Mm.
Yaani kama unaweza, yaani unapika chakula, wewe kimbizana na kutafuta wapi nitauza hiki chakula.
Mm. Okay.
Hiyo kupika hapo unaweza ukawa na spices, ukatoa directive, ukamchukua mtu ukamlipa mshahara hata kama ni 200,000, ukamwelekeza kupika vizuri kitaalamu.
Mm.
Lakini wewe ujikite kwenye kutangaza, kwenye kwenda huku na kule na kule, kwenda kutafuta yaani kutafuta soko.
Mm.
Yes, kwa mimi kwangu hiyo ni kitu cha kwanza ambacho mtu yote anamaliza chuo lazima atafute.
Mm-hmm.
Kwa hiyo inategemea sasa mtu aingie tasnia gani. Leo nataka kufanya labda ushonaji wa nguo.
Yeah. Mm.
Umeona? Kama tayari alishakuwa na jina pale chuoni, anafahamika labda anapenda kuvaa nguo za namna fulani, nguo nzuri, anapenda kuonekana vizuri.
Mm.
Ina maana anapofungua sehemu yake, labda amechukua ni fundi mmoja tu, ameanza kushona.
Mm.
Tayari akipost, mimi natumia sasa digital media zaidi kwenye matangazo yangu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nitaongea zaidi kwenye digital.
Yeah.
Akapost kwenye page yake kwamba mimi natengeneza hizi suti au hizi nguo za kike. Tayari wale watu ambao walishajenga audience, kwa sababu na ukiwa chuoni ni muda wa kutengeneza audience, sababu una followers sasa tayari 5,000 kwa kuanzia.
Mm. Mm. Yeah.
Wale wanaweza kawa ndo labda buyers wa kwanza, hata kama hawatakuwa wote, hata kama watakuwa ni watu watano, kwa sababu unapokuwa na audience sio wote watakuja kufanya biashara na wewe, ni wachache sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo anza na wale, alafu kwa kazi yako nzuri na iliyo bora itaendelea kukua. Kwa hiyo unaweza kuwa unatumia Instagram, unaweza kuwa unatumia Facebook, mwingine anatumia Snapchat, inategemea mwingine anatumia labda TikTok, inategemea hizo digital media ambazo ni za free, ambazo ni wewe tu muda wako.
Mm. Mm.
Na pia mwingine anatumia kwenye WhatsApp, unaitumia. Kwa hiyo mimi kiukweli, yani nadhani mimi 95% ya muda wangu nipo kwenye kuhangaika na masoko.
Mm. Tafuta. Mm.
Kwa sababu kama mimi biashara ile ni kubwa, natakiwa niwe na watu wa conference, watu wa seminar, natakiwa nipate watu wa sherehe za harusi, mikutano, events mbalimbali, natakiwa nitafuta watu wa accommodation, watu wa kulala vyumbani, natakiwa nitafuta watu wanaokula kawaida pale.
Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo muda mwingi chochote ninachokifanya ninajiorient katika mtazamo ambao watu watavutika kuja.
Yeah.
Na kuna saa hata maisha yako binafsi tu yaanza kavuta watu kuja kwako.
Mm.
Kwa hiyo mimi kuna saa na share pia maisha yangu binafsi, success za watoto na sometimes success stories za mtu yoyote zinaweza zikapull audience kwenye page yako.
Mm.
Ambapo ile audience ukiwa ni mtoa huduma fulani yoyote, whether unafanya insurance, unaandika vitabu vya, unauza mashati, unauza viatu, wale watu waliokuwa pulled kwa sababu ya maisha yako yanaweza kuwa tayari ndio soko lako la awali, kwa sababu pia soko huwa linaenda likijengwa, linakuwa na linapanuka.
Yes. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo chochote unachokifanya kwenye maisha, angalia wale watu kama sehemu ya soko, sio soko kamili, lakini sehemu ya soko.
Okay. Moja kati ya kitu ambacho vijana tumekuwa tukidiscuss sasa hivi ni kwamba vijana tuna idea, Let's say idea za biashara.
Yeah. Ndio.
Lakini wengi tumekuwa tukisema kwamba hatuna mitaji. Tunafanyaje? Kwa nini tumebaki hapa hatuna mitaji? Ukizungumza kijana anakwambia mimi bro nina idea lakini sina mtaji.
Hebu nipe mfano. Mimi nipe mfano ili niongee na mfano kabisa.
Mfano labda mtu ana idea ya kilimo cha matikiti maji Bagamoyo.
Ndio.
Amechora vizuri idea yake na anajua hapa nikiweka labda nikipata ekari kadhaa nikapanda nitatoboa. Labda nikipata kiasi hiki nitatoboa. Huyu mtu tunamsaidiaje?
Ngoja mimi niseme hivi. Unapoanza kufikia wazo la biashara, kama huna mtaji, hebu wewe mwenyewe muda wako uwe sehemu ya mtaji wa mtu mwingine. Mimi ni ushauri.
Okay.
Yaani wewe kama John, kuwa sehemu ya mtaji wa mtu mwingine. Maana yangu nini? Tafuta partner. Sawa, kuna mtu anafanya kilimo tayari, labda ana kule Kigamboni, anafanya Bagamoyo, anafanya huko Ruvu.
Yes.
Nenda kajipartner naye kwanza, nenda kajifunze kwenye field ile kilimo kinafanywaje kwanza, cha kukaa pale Ruvu. Kama utajitolea, jitolee. Yaani wewe jitolee kwanza. Uangalie kuanzia shamba linaandaliwa vipi, mbegu zinapatikana vipi, wafanyakazi wanafanya kazi vipi, yule mtu anasimamia vipi biashara, kuanzia kuandaa shamba, kupanda, kuweka mbolea, kusimamia ile miche inavyoanza kutoka midogo, umwagiliaji. Kaa pale, fanya kazi pale, hata kama ni mwaka mmoja mzima.
Yeah.
Jifunze kwanza ile value chain yote ya kile kilimo, uelewe. Hapo lazima unakata kanauli. Nauli utakosa nauli shilingi 1000, shilingi 2000 ya kwenda na kurudi kwa kutakiwa kwenda. Nimesema huko Ruvu ni mbali, lakini popote pale. Jifunze kwanza kwenye field. Nenda miezi 6 mwaka mzima, jielewe. Lakini meanwhile unaendelea ukitumia akili kuangalia namna ambavyo unaweza ukamove kutoka kwenye kuwa tu kufanya kwenda kuwa observer, kuwa kuvolunteer kufanya kazi. Unaweza kuwa sasa sehemu ya kuweka kama sio ni fedha au kama ni ujuzi au kufanya kazi ukawa compensated kwa akili, kwa mapato. Kwa sababu pia ukienda unaenda kama observer, maana unafanya kazi. Yule mtu kama kweli wewe unafanya kazi kwa bidii na kwa nidhamu, kwamba umekaa pale umehakikisha kila siku saa 11 umeshaamka, wafanya kazi wako shambani. Maana na shughuli bora kupartner, sio unakaa pale kama gogo unatazama, hapana. Unafanya kazi actually. Kwa hiyo unakaa unaangalia. Unaomba, mimi naomba nikusaidie kitengo hiki cha kuongeza. Kila siku asubuhi nimeamka, nimehakikisha vijana wote wamekuja, labda kama watakuwa kulima wamelima kwa kile kinachotakiwa, kama ni mbegu zimepandwa nimesimamia mimi mwenyewe, kama ni mbegu 1000, 10,000 nimesimamia, nimemaliza.
Yeah.
Kama kuna kumwagilia kwa wiki, mwezi mmoja umesimamia umwagiliaji wewe mwenyewe. Umeenda. Mimi nakwambia hivi, hakuna kanuni ya kupanda ni kuvuna. Hakuna mtu atakayefanya kitu kigumu kama hicho cha kujitoa kusimamia kazi ya mwenzio au partner wake kwa muda huo miezi 3, miezi 6 au mwaka bila kupata compensation.
Yeah.
Yule mtu lazima atajisikia atoe ya chakula au hata atasema mimi nitanunua chakula, wewe pika, kula. Kuwa tayari kula pale hata kama huna hata senti 5, kaa pale. Kama ni site hapo kaa, amenunua gunia la mchele na maharage na mafuta. Wewe kula hiyo wali maharage hata kama na kuna amekununulia na labda ni kunde au whatever, labda karanga. Akununulie wewe, zichemshe zile, kula. Kula hata kama ni miezi 6, ni mwaka mzima. Yule mtu kuna mahali atafika mahali anachokipata kile atakupata kama in terms of fedha.
Yeah.
Ukienda baada ya muda utapata fedha kiasi hicho. Sasa unaweza ukaomba jirani hapo. Stari umeshaka kwenye eneo labda uko kule Bagamoyo.
Yeah.
Utaona kuna mtu ana eneo liko wazi, utaongea na mtu jirani, hey, jirani, mimi naona hapo kuna eneo liko wazi. Mimi naomba niweke hizi mbegu za nyanya. Kwa hiyo tayari unaweza kutoka kwa yule mwenyeji wako, naomba nisaidie labda hata hii kilo 3. Na mimi nifanye majaribio shamba la mfano hapa pembeni. Kwa hiyo unaanza kwamba utalima wewe mwenyewe au wale umepata kahela kadogo utacompensate. Maana yangu ni nini? Unapokuwa unapotaka kufanya kitu, hebu anza kwa mtaji muda. Mtaji muda wa kukaa kwenye cha mtu mwingine, hata kama ni bakery. Kama mahali mtu anafanya keki, anafanya nini, jifunze kwanza kwenye ile field, kwenye lile eneo.
Yeah.
Pata maarifa ya kukutosha. Ujue kwanza umeme unatumika kiasi gani, mafuta yanaendaje, sijui maji yanatumikaje, unga gani unatumika, hivi na hivi na hivi na hivi, bila hata kuomba mshahara. Lakini pia unaweza kuwa ndio supervisor, sio supervisor, lakini unaangalia zile kazi pale na unahakikisha kwamba huyu mtu hapotezi hela, haibiwi, hela zinakusanywa na kabidhiwa zote, kwa sababu lazima ufanye kazi pia kwa uaminifu na kwa uadilifu na kwa bidii na kwa nidhamu. Sio.
Sio ukiamka leo, kesho umekuja saa 5 kazini, kesho umekuja saa 6, mara wiki siku hujaja, umejitoa, umejiomba kujitolea. And yet unakuja sasa unajisikia, muda unaojisikia, mara umepata udhuru, mara umefiwa, mara umefanya nini. Utakuwa ni kama vile kwenye Biblia akasema nina udhuru, sijui baba amefiwa, akasema nenda, anayetaka kuja na mimi ataacha kila kitu atanifuata.
Anafahamu.
Kwa unapoanza safari ya ujasiriamali lazima uache kila kitu, ujitose kule mazima mazima.
Yeah.
Kwa kama ni shamba, umeamua kufanya bakery, umeamua kufanya mambo ya magrill, kakae na mtu anafanya magrill kwanza, angalia, fanya kazi pale, jitolee, elewa hii chuma inanunuliwa wapi, chuma ya aina gani, mashine ya aina gani, hapa mahali panalipwa kodi kiasi gani. Wanasemaga njia rahisi ya mtu kuwa mjasiriamali, kakae kwa mjasiriamali. Ukienda kwa kwenye taasisi kubwa sijui ya serikali kubwa kule, ni ngumu sana kupata idea za ujasiriamali.
Yeah.
Lakini ukijiajiri au ukijiattach kwa muda wako tu na mtu ambaye ni mjasiriamali, whether anafanya magrill, anauza vifaa sijui vya baiskeli, vya magari, ni mtu ana gereji yake mahali, wewe kakae pale, vaa t-shirt yako chafu, suruali yako chafu, kakae kule chini ya magari, kajifunze pale, elewa kwanza ule mzunguko mzima wa ile biashara unaendaje. Baada ya muda utapata idea. Siku mtu ana shida ya gari mahali, anakuita, oya John, gari yangu imenisumbua hapa, hii BMW yangu, naomba uje niangalizie. Unapoenda kuangalia, unaenda kufanya kitu ambacho tayari ulishapata uelewa kidogo huko.
Yeah.
Na unapofanya, fanya kwa moyo, fanya kwa akili, na tumia muda wako wote ipasavyo. Kwa kama ni asubuhi saa 1 mpaka saa 1 usiku, kaa pale. Sio umefika pale upo kwenye simu, umefika pale uko social media, umefika pale mara umepigiwa simu tu kidogo umeshaondoka. Umefika pale, umefika siku 3, siku 4 zingine zote unakula bata mahali kwa sababu umeitiwa vinywaji vya bure au outing za bure. Hapo ndio vijana tunapokwamia hapo. Mimi kuna mtu aliniambia alikuwa na shamba sijui ni mkoa gani sikumbuki. Anafanya kilimo rafiki yangu.
Okay.
Akaniambia Haika, yani vijana wa Kitanzania mpaka watu wako tayari wanachukua vijana kutoka sijui ilikuwa ni nchi gani, wanachukua vijana kutoka sijui ni mkoa ni Malawi, ilikuwa ni nchi nyingine. Wanakuja kufanya kazi kwenye yale mashamba kwa sababu yani wakifanya kazi ukishawalipa ni mwisho wa wiki. Hawaonekani Jumatatu na Jumanne. Wanatokea Jumatano na Alhamisi. Ijumaa wameshaondoka tena. Yani ni true story, mtajaribu kukumbuka ni nani, lakini anafanya kilimo, anakuambia hakuna kitu kina mateso kama kilimo.
I see.
Tena manpower ndo chenye mateso. Kwa sababu wale watu wanakuja muda, unaambiwa waje asubuhi, mnakubaliana hawaji asubuhi, wanakuja muda wote. Ikifika jioni wameshachoka, saa 9 saa 10 wameshachoka. Alafu wanakuja basi siku mbili katika wiki. Siku zingine tatu. Wewe waite watu wenye mashamba ya vilimo, mashamba yale makubwa ya vilimo, wakupe kilio cha watu wenye vilimo. Ni manpower.
Yes, sir.
Na wakiwepo pale saa zote wanawaza wataiba vipi? Watadoji vipi?
Nao ni vijana.
Ndio vijana sasa. Hao wanaolalamika hawana ajira. Na hapo ni sekta ya kilimo. Nakumbuka huyo mtu alikuwa anaongea kuhusu vijana, tena vijana kama 100 kila siku na zaidi.
Yeah.
Lakini ilikuwa ni shida, ni mateso. Mpaka ilikuwa inabidi achukue, actually ilikuwa ni wa mkoa fulani, ikabidi achukue vijana wa mkoa mwingine, nimekumbuka.
Ili waje.
Yaani kama vile uko Morogoro, alafu unachukua vijana kutoka Kigoma. Ehe, yani kitu kama hicho. Kwa hiyo akawa wale watu pale wanakosa ajira, lakini sio kwa sababu hawawezi. Ni kwa sababu wale vijana wa pale ni wavivu, wanakuja nakwambia ni mara mbili kwa wiki.
Hawajibiki basi.
Kwa hiyo inabidi awakopee wengine watoke mbali waje pale kufanya kazi. Yaani my point ni kwamba watu wengi hawanaga nidhamu. Mimi kwa mfano mimi na hoteli. Mtu anakuja pale kuchukua, labda amekuja na barua yake kuja kuomba kufanya ile field baada ya kutoka kazini he.
Yeah.
Wakija vijana 10, nakwambia John, wakibahatika kumaliza watatu, wanne, shukuru Mungu.
Yes.
Hawamalizi. Miezi mitatu tu ya kukaa pale field. Ukija na vijana 10, nakwambia hivi, nabakiaga na vijana watatu, maximum labda wanne. Kila field. Uwezo ukaanza na 10 kumaliza na 10, haiwezekani. Atafanya kazi siku moja tu, mgongo unauma.
Oho.
Kiuno kinauma. Mara nimefanya kazi sana. Mara nimefanya kitu gani? Mara sijui kichwa kinauma, mara sijui nimefiwa, mara sijui nina mgonjwa, mara nani. Sababu zote. Kwa hiyo always, yani ni tatizo. Kwa hiyo vijana jamani, mimi nakwambia hivi, umepata kazi mahali, jifunze kuwa na nidhamu ya kazi.
Yeah. Okay.
Yaani nidhamu ya kazi ndio kitu namba moja. Yaani vijana wengi wanashindwa nidhamu ya kazi. Cha pili, uaminifu. Unampa kazi kwenye duka. Mimi nilikuwa na mdogo wangu mmoja, sio ananisikiliza hapa. Alikuwa na duka lake pale Bahari Beach. Nakwambia hivi, alikuwa anabadilisha wafanyakazi na kila baada ya miezi 6. Yaani akikosa namna ya kuiba, anaacha kazi. Yaani anakaa pale anatafuta michongo ya kuiba. Kila akikosa michongo ya kuiba, anakosa kazi. Na kwa sababu mlipi, okay, mshahara kama ni 300,000 kwa mfano.
Yeah.
Lakini unataka mshahara shilingi ngapi kwa mfano? Maana ni duka la jumla, ni duka dogo. Na hapo amejitahidi hata apate faida ile kupewa 300,000 wewe. Lakini nakwambia hivi, kila kiajiri hawakai hata miezi mitatu minne, wameshaondoka kwa sababu mshahara ni mdogo. Ukisema mshahara ni mdogo, hawawezi kuiba. Sasa Sasa maisha hayaendi hivyo. Ni lazima ujifunze kukaa na huu mshahara labda ni wa 300,000 labda kwa miaka miwili, sio hata miezi 6, miaka hata miwili.
Yeah.
Pale unapokaa, mimi naambia mkiwa kijana, sehemu ya watu utakaopata ajira, nenda kama shule, extension ya shule nyingine.
Wow. Wow.
Kwa maana kwamba umetoka kufanya mambo ya telecommunication, unafanya duka la simu au duka la vifaa vya simu au whatever, au uko TTCL.
Mm. Mm.
Nenda pale kama extension ya shule tena kwa hiyo miaka miwili mitatu mingine.
Mm.
Hata kama ulipwi, umeenda kama volunteer, nenda kama extension ya shule. Kwa unapoenda kazini asubuhi mpaka saa 12 ni darasa. Kwa huo miezi 6, kwa huo mwaka mmoja.
Mm.
Unapotoka pale una idea. Umeelewa? Ndio maana nasema ukiajiriwa kwa wajasiriamali, mara nyingi inakuwa ndio darasa rahisi.
Yeah.
Ukienda kwenye taasisi kubwa, shirika kubwa, naweza sio darasa. Na hasa naongea wale ambao wanataka kwenda kujiajiri.
Mm.
Kwa sababu kama unapenda bakery, katafute sehemu ya bakery. Hata kama ni bure. Nenda kakae pale mwaka mzima, miaka miwili, ategemea kama una mtu akupa pocket money, kama ni shilingi 2000 kwa siku.
Mm. Mm.
Kama unataka kufanya kazi yoyote ile, unataka kwenda kwenye kilimo, kajiatachi na mfanyabiashara ambaye anafanya kilimo.
Yeah.
Unafanya mambo ya dairy, mambo ya maziwa. Nenda kajiatachi na mtu ambaye anazalisha maziwa, na wako wengi na viwanda viko vingi.
Mm.
Nenda pale, lakini ukifika pale unatakiwa kazi saa 12 mpaka saa 12 jioni. Kijana unanisikiliza, tafadhali na kuomba, kaa pale saa 12 mpaka saa 12 kwa huo mwaka au miaka miwili.
Mm.
Ukitoka pale una PhD kama sio profesa wa ile biashara, na ukija kuanzisha cha kwako. In fact ukiwa pale una uwezo wa kuanza kuanzisha cha kwako.
Yeah.
Una uwezo wa kuanza kuwa na ng'ombe wako mmoja, unaweza kuwa na bada ni kuku wako watano wa sita, unaweza kuanza nao.
Mm.
Lakini wakati ukiwa pale, tumia fursa ile kuendelea kutengeneza soko la kwako, jiendelee kujibrand. Yaani kama ni mtu anakuruhusu kwa mfano kupiga picha, umevaa majoho, labda makofia manini, labda saa hizo ndo labda unafanya kazi ya furniture kwa mfano.
Mm. Yeah. Mm.
Umetengeneza furniture, ni kochi limeonekana, piga picha, mwambie jamani karibuni tengeneza hii furniture, anakuruhusu kufanya marketing yako kwake yeye.
Yeah.
Lakini wakati unafanya marketing yako wewe, kumbuka una build your name and your brand wewe kama John.
Mm. Mm.
Ili unapokuja kutoka pale tayari watu wanakuona umekaa miaka miwili, miaka mitatu, umeiva mahali, unajua kutengeneza kitanda kizuri, unajua kutengeneza kochi zuri, unajua kutengeneza kiti kizuri.
Mm.
Ukitoka pale kwanza umeshajenga credibility au trust ya uwezo na ability yako.
Yeah.
Lakini cha pili umejenga yani watu sasa, watu kadhaa, yani kama ulikuwa na watu 1000, umekuwa na watu 10,000, kwa sababu tu kila unapotengeneza kitu mwajiri kama amekuruhusu na wewe unatuma pale kwa ajili yake yeye.
Mm.
Lakini wakati unafanya wewe mwenyewe unajulikana kwamba mimi ni fundi mtaalamu wa vifaa vya kompyuta. Kwa hiyo jamani, hii kompyuta ilikuja hapa ina shida hii, nimeweza kutroubleshoot, nimefanya vitu vifuatavyo.
Mm.
Na kile pia kwa sababu ni msomi, tunashuhudia mimi kwanza mtu form 4 namuita ni msomi.
Yeah. Mm.
Okay, kwanza darasa la 7. Kasha anajua kuandika na kusoma na kuandika, tayari ni msomi.
Yeah. Mm.
Anajua kufanya hesabu za kujumlisha na kutoa na kuzidisha, inatosha.
Yeah. Ni msomi tena.
Inatosha, inatosha kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo wewe ukishakuwa ni msomi tayari kuanzia darasa la 7 mpaka whatever the level. Umetoka pale, wewe ni mfua vifaa vya kompyuta. Elezea hii kompyuta ilikuwa matatizo yafuatayo.
Mm.
Nimefanya 1 2 3 4 ndio nimeweza kuitengeneza imekaa sawa. Kesho yake inakuja kitu kingine. Kila unapoainisha tatizo, unatengeneza masuluhisho, unaweza kutengeneza ni video clips unazituma.
Mm.
Hapo unaweza kuwa kwenye ajira ya mtu, lakini unatengeneza video hata kama ni WhatsApp unazishushu kwenye, unazituma popote pata kwenye TikTok, kwenye Snapchat, unategemea.
Yeah.
Kwa the more unashare taarifa, the more watu wanajua unafanya kitu gani. Kwa sababu tumeambiwa hata kwenye maandiko, taa yako isikae chini ya mvungu.
Mm.
Nani atajua kwamba John anatengeneza furniture?
Mm.
Nani atajua kwamba mimi nafanya keki?
Hakuna.
Nani anafanya bakery?
Mm.
Lazima kuna mahali. Labda natengeneza keki, nasema leo nimetumia unga wa aina fulani, ni velvet, iko na hivi na hivi na hivi. Kile kwangu nimeongezea labda mdalasini, nimeongezea sijui nini, nimeongezea hiki na kile na kile.
Mm.
Kwa hiyo the more unavyofanya vile, the more unajenga watu wanaojua, kwa huyu kumbe anafanya kitu fulani. Alafu kuandaa soko ni kitu consistent. Kuna mtu anatangaza leo, baada ya muda anaacha.
Mm. Ah, tangazi tena.
Mwingine anafanya mara moja kwa mwezi, mwingine mara moja kwa miezi miwili. Sasa soko ni kila siku, lazima uwe unafanya posting, una share. Posting, una share ni kila siku, siku 365 katika mwaka ni lazima una share kitu unachokifanya chochote kile, kwa sababu ingekuwa ni ndio maana jua linawaka kila siku.
Mm.
Na jua liko kila siku linaamka linatuamsha, amkeni amkeni amkeni.
Mm.
Kwa hiyo na wewe unakuwa ni kama jua unapotangaza bidhaa yako ni kama jua.
Mm.
Jamani, amkeni amkeni, leo mimi nashona baba ni nguo, mimi nauza nguo za kiume, mashati na kitu, mimi bado ni baba shop, chochote kile tangaza.
Mm.
Huyu amekuja na nywele zake ziko kama kichaa, okay, ziko ni ndefu zimeona huko, nazikata, unaonyesha unavyozikata vile vizuri, unavyonyoosha nywele zako, unavyonyoosha hizi mpindo wapi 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 wapi.
Mm.
Mtu anaona ile process nzima, anaona Wow, huyu ni mtaalamu. Na ndio maana unapokuwa unapotaka kufanya kwenye biashara au kazi yoyote, ujasiriamali wowote, kwanza lazima ujifunze wewe mwenyewe kuwa very good, extremely good and very unique if you can.
Okay.
Ili mtu anapokuja kwake aone kwa nini niache kwa huyu Jackson, niache kwenda kwa Yohana, niache kwenda kwa nani, kwa nini nije kwa John. Lazima kuwa kuna kitu ambacho kiko special na kiko unique about you.
Yeah. Unique.
Kwa hiyo is the way unavyoandaa, kwa kama ni video zako, ni maelezo yako unavyoyaelezea, utaalamu wako, jinsi ya kutengeneza hiyo suluhu, hiyo jambo unataka kuliuza. Kwa kama ni unatengeneza nywele, unavyozianzia mwanzoni mpaka mwishoni. Kama unafanya unaenda gym, mazoezi ya aina hii, kwa nini mazoezi ya aina hii, kwa nini vifaa vya namna hii, kwa nini jinsia hii, jinsi hivyo hivyo. Huyu ni mzee, kwa nini iwe hivi? Huyu ni kijana, kwa nini iwe hivi? Huyu anataka kwenda kwenye ndundi, mazoezi gani? Huyu anataka tu kutengeneza shape, kama ni mdada, mazoezi gani atengeneze shape iwe hivi?
Yeah.
Huyu anataka kuondoa tumbo. Kwa hiyo ni lazima uwe ile eneo ulisome, ulielewe. Ndio maana nikasema hatua ya kwanza, ukiweza kukaa mahali kwa mjasiriamali, ukajiattach, unapata shule. Inaweza kaa ni miezi 6, inaweza kaa ni mwaka, inaweza kaa ni miaka 2. Yeah, ndio hivyo.
No. Okay. Tukiwa tunamalizia na swali hili pia, nini kingine ambacho unaona kinakwamisha biashara za vijana ambazo wanafanya sasa hivi?
Ndio.
Wako mabinti wamefungua maduka, wako vijana wanafanya biashara ya vyakula, wako vijana ambao wamejiajiri, lakini zile biashara hazikui.
Hazikui.
Ni nini hasa ambacho kwa experience yako
Kinachangia.
umevigundua? Yeah.
Ni factors kadhaa kadhaa. Factor moja hapo kama nilivyosema, okay, factor ya kwanza ni hiyo swala masoko. Kwa sababu basically biashara ikishakuwa na soko, imeshatoka. Umeona? Na kwa nini hana soko? Mimi siwezi kujua sasa yeye anatangaza wapi? Anatangaza lini na lini? Na anatoka kiasi gani kwenda kutafuta masoko sehemu mbalimbali. Yaani mimi nauza chakula bali sasa niko pale Goba au niko pale sijui Ubungo. Je, natakiwa niangalie huku kuzunguka kwangu, watu gani wanaweza kuwa wanahitaji chakula changu na ni kwa nini waje kwangu? Kina uspecial gani? Ndio pale unapokuja kwanza uspecial, ubora, utofauti.
Yeah.
And then niende nikaende mahali kwa mahali, kama kuna ofisi iko pale, on stationary ina wafanyakazi 6. Kila siku ni lazima niwapigie simu au niende niambie jamani, leo mtahitaji chakula oda ngapi? Labda pale pana duka lingine, labda ni watu wanauza labda ni carpenter. Naenda pale kwenye carpenter, jamani chakula leo mtakuwa chakula gani? Nikishakuwa na sehemu kama 6 za namna hiyo, pale nina watu 4 4 4 5 6 na tayari na watu 30. Nikiweza kuwa na ile soko, nikachanganya wale wanaopita kwa miguu pale, tayari nina soko pale ndani.
Yeah.
Lakini kitu cha pili, okay, sasa matangazo ndio yanakuja hapo. Lakini kitu kingine, wa vijana wengi hawana nidhamu ya pesa pia. Mtu akipata pesa unakuta haina malengo. Pale mwanzo nilianza na kitu cha kwanza kuhusu mtoto wa kike, lazima una malengo. Unapopata pesa ni lazima uwe unautenga pesa kiasi kama akiba. Pato vitu kwa ajili ya kuzungusha kwenye ile biashara, lakini nyingine kwa ajili ya malengo mengine makubwa ya baadaye. Kwa unakuta wengi mtu akipata hela ameuza shilingi 50,000, labda ataka shilingi 20,000, shilingi 30,000 inatumika vyovyote vile.
Okay.
Kwa ile kukosa nidhamu ya fedha, mimi naona kwa vijana wengi. Ambao hata mimi nakumbuka nilipokuwa miaka labda 15 iliyopita sikuwa nayo kwa kweli. Sikuwa na nidhamu ya fedha. Nilikuwa nikipata mauzo, nikipata naitumia tumia tu, nitatumia nguo, nitafanya michango ya sherehe, nitatumia bana watoto huku na huku na huku. Sikuwa naweka akiba yoyote, niseme ule kweli. Na sikuwa hata na benki account.
I see.
Unaona? Alafu nikawa nadhani ni sifa. Kumbe nikaja nikagundua, kumbe nikawa nashangaa mtu anaenda benki kila siku, unafanya biashara kazi gani? Kumbe nikagundua nikitaka nikopesheke lazima niwe naenda benki kila siku au kila mara.
Okay.
Nikitaka niweze kuwa na fedha, yani ambayo naweza kufanya mambo ya maana, lazima nienda benki. Umeona? Kwa hiyo nikaanza kufungua account, nikaanza kuweka kidogo kidogo. Na sikuanza na hela ambayo ibeba milioni, hapana. Unaweka huko ba 50,000, naweka huko laki, 50,000 laki, 50,000 laki, 50,000 laki. Lakini ile nidhamu ya kufanya hivyo almost kila siku. Of course kwa kuna pia kutumia mobile, kwa hiyo baada ya kwenda benki na hela kama nimetumia mauzo kwenye simu naituma kwenye akaunti yangu ya benki.
Yeah. Unatuma moja kwa moja.
Hiyo hiyo 50,000 natuma. Nikipata laki natuma, nikipata 200,000 natuma kwenye akaunti yangu ya benki. Baada ya muda sasa nikagundua imetoka kwa 500,000, imekuwa milioni, imekuwa milioni 5, imekuwa milioni 20, imekuwa milioni 50. Sikuwahi kufikiria kwa siku mimi ningeweza kuja na kuwa na account, sitaki kutaja figures, yenye amount fulani.
Yes. Yeah.
Sikuwahi kufikiria hata siku moja, kwa sababu nilikuwa na kila nayoitumia, kwa sababu ni mjasiriamali, napokea cash. Kwa hiyo yenyewe yote naitumia hivyo hivyo. Hata nikijilipa ni cash naitumia hivyo hivyo. Yaani benki kwa inanipoteza muda, kwanza wanafanya makato, nilikuwa na ile mentality.
Oh.
Mara makato nini. Lakini kwanza nilipoanza kutakiwa kuomba mkopo, ibidi niwe na nidhamu ya kuweka hela benki kwanza, kwa sababu Mkopo unapewaje? Hauwezi kuonyesha cash flow. Lazima uonyeshe banki na inavyo benki inavyocheza cheza kila siku.
Yeah.
Kwa hiyo lazima uonyeshe cash flow yako benki, sio kwenye madaftari tu, benki. Kwa hiyo ile inaanza nidhamu ya ibidi ianzie pale. Kila mauzo yoyote yaende kwanza kule, alafu ndo nitoe nitumie. Kwa hiyo ile tayari ilitengeneza nidhamu fulani. Alafu kitu cha pili ilibidi pia nihakikisha kwamba nafanya hizi kama ni taasisi za kiserikali zozote hizi, nahakikisha kwamba kila kitu na adhere kwenye any compliance of the law katika area zote, ambapo sasa biashara vijana pia hazikui kwa sababu you don't comply.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unakuta kwanza mtu akipata pesa inaishia kwenye draw, haiendi popote. Hata microfinance itakukopesha vipi? Una chochote hata kikoba maji huna. Cha pili, hiyo fedha yenyewe ikishakuwa kule, ikishafika tu kiasi fulani pap ameshaitumia. Tatizo dogo tu kashaitumia. Wakati itakuwa hiyo ina malengo. Ndio maana nikasema kwamba kama ni mamalishe unatakiwa kuongeza kwenye mamalishe ili biashara iweze kukua. Kama ni vyombo, kama ni vifaa, kama unafanya ni chochote kile, biashara yote ile. Kwa hiyo lazima kuwe una nidhamu ya pesa na ukae nayo kwa muda mrefu. Vijana wengi unakuta ananunua nguo, ananunua mavazi, anakwenda kwenye starehe. Kwa hiyo ile hela haikai. Lakini anabaki kusema kuna makato, mara kuna hiki kuna kile.
Yeah.
Kwa hiyo mimi wito wangu kwa vijana ni lazima cha kwanza utafute soko. Yaani mimi nitaongea kuhusu soko nadhani mpaka naondoka hapa studio. Kwa sababu biashara nyingi, tatizo nyingi, asilimia 99.999 biashara yote ni kukosekana kwa soko.
Yeah. Yeah.
Na kukosekana kwa soko ni kwa sababu ya kukosekana nidhamu ya kulitafuta, kulitengeneza soko na kutokulifuata soko kule lilipo kwa bidii na kwa nidhamu.
Yeah.
Na lazima, ndio maana nikasema ukiwa umekaa na mtu mwingine anafanya biashara kama ile, unakuwa tayari umeshapata idea kwamba wateja wangu nawapata wapi.
Yeah.
Iwe ni consultancy, iwe ni kitu chochote kile. Lakini kitu kingine unasema ni nidhamu ya pesa. Lakini kitu kingine ni nidhamu ya utaalamu na delivery ya ile kazi. Yaani kwa mfano mimi nimesema nikija hapa naweza kutengeneza hii CPU.
Okay.
Nikitengeneza ikiwa na tatizo, nikiitwa nirudi kutengeneza. Umenishonea nguo imekaa vibaya, nimekwambia imeharibika.
Yeah.
Uwe tayari pasipo mimi kuongeza hata senti 5 kuchukua ile nguo kuitengeneza according to my needs. Kwa hiyo lazima vijana waweze ku strive for excellency. Chochote chokifanya, umepewa mtambo, ni mashine ya kutengeneza, kaitengeneze. Imepata tatizo, rudi kaitengeneze tena na tena mpaka inyooke. Najifunze kufanya kazi kwa ukamilifu wake. Ulichoahidi kitekeleze kama ulivyokiahidi. Usifanye robo tatu ukiitwa tena umenuna, mteja msumbufu. Hakuna mteja msumbufu, ni wewe unafanya kazi robo robo, haukamilishi, aidha kwa sababu ya haraka au kwa sababu ya kutokosa umakini au kwa sababu ya kukosa the competency. Kwa sababu pia vijana sometimes kiukweli napo wanakosa some certain competency.
Yeah.
Yeah, mtu mwingine anaanza kusema mimi ni mjenzi, anajenga kitu kina mapungufu, mwingine hiki. Mambo ni mengi. Yaani vijana tunakosa utulivu kwa kweli. Wanakosa utulivu.
Okay. All right. Anaitwa Haika Lawere, ni mkurugenzi mtendaji wa Mbezi Garden Hotel and Conference Center. Tukiwa tunamalizia hapa, kwa dakika moja unataka kijana ambaye amekusikiliza aazimie nini leo?
Ndiyo karibu.
Kwamba leo azimio langu baada ya kumsikiliza mkurugenzi naenda kuanza na 1 2 3.
Mimi nasema kijana ni lazima kwanza ajue, okay, ana bahati kwamba ana muda. Ndio kitu cha kwanza cha kijana.
Okay.
Lakini ajue kwamba muda una limit, una mwisho. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa sababu ana muda, ajikite, ajitumbukize mazima mazima kufanya kazi kwa nguvu na kwa akili. Actually ni kwa akili kwanza, nguvu inafuata. Maana siku hizi tuna work more smarter and then the effort ina come secondary.
Yeah.
Na effort ya kwanza mimi bado nasema tengeneza soko, tafuta soko. Bidhaa yoyote utakayotaka kuianzia kuitengeneza, hata kama unataka kukopesha, ujue watu gani wanao qualify kukopesha. Maana mimi naweza kusema nataka kufanya labda na milioni 5, nataka niwe mkopeshaji wa wajasiriamali wadogo wadogo. Hawa wajasiriamali wenyewe wako wapi? Wanaorejesha wako wapi? Umeelewa? Ili niweze kuwatafuta. Nikishapata hawa wajasiriamali wangu labda wale wako 50, na mimi na hiki na wakopesha shilingi ngapi ngapi? Labda laki moja, laki moja.
Yeah.
Kwa hiyo lazima hawa ndio wanaofanya biashara, hawa ndio wamewahi kukopa, labda ndio wanaweza kukopesheka. Utaratibu wa marejesho ni huu. Lakini kabla hajafanya mambo yao yote, ni lazima afanye research na ajifunze kutoka kwa mtu mwingine anayefanya hiyo biashara. Whether ni ya kukopesha, ni ya kushona, ni carpenter, ni kompyuta, ni kuuza vifaa.
Kuna mjasiriamali, kuna vijana fulani wa chuo kikuu cha Dar es Salaam juzi walikuja pale kwangu, wameamua kujikusanya, wanatoa huduma kwenye mahoteli. Kwa hiyo yani wako sio watu wa engineering, biology, watu wa science, sijui nini, wamejiweka kwenye listi moja. Ukitaka huduma ya kwenye catering services au huduma yote ya mambo ya event, wale watu ambao wanavaa nguo nini nini, wanakuja.
Yeah.
Kwa hiyo kama walikuja pale, nikawachukua kabisa vijana 10 wakafanya kazi kwenye huduma za ukumbi, imagine.
Okay.
Na unapa hela kidogo tu, sijui ni kitu kama 20,000 per day, lakini waliona kuliko waamue kwenda kufanya vitu ambavyo sio halali.
I see. Yeah.
Mambo kama ni wadada wanaenda kujiuza, kama ni wakaka wanaenda kwa mambo ya kitapeli tapeli na vitu kama hivyo, na kukaa bure tu inasababisha kuleta mambo mabaya. Wakaamua kujikusanya. Kwa hiyo wanaenda kwenye sio ni kwenye mahoteli, masherehe au kwenye watu wa events, watu wanafanya events. Wanakwenda kule wanasema sisi tunaweza kutoa vijana wowote wanaotaka, kutaka 20, 30, 40, 50, wowote wale. Kwa hiyo nikapenda hiyo idea. Kwa hiyo nimekuwa nikiwatumia, sijajua kama wiki hii tuna shughuli kiasi gani, lakini nikaa nawatumia, nampigia simu kiongozi wao anatuletea. Na wanafanya kazi zote, wanauza, hii kama waiters. Kumbuka naongea ni magrad, sio magraduate, ndio toka chuo kikuu, wanasoma degree.
Wow.
Na wako tayari walipo per day 20,000 ili asiende kuomba hela kwa mzazi na ile mumu isiyotosha iweze kurudishia, na pia asiende ku idle, asikana idle.
Wow.
Anahangaika kama anafanya utapeli na mambo kama hayo. Kwa hiyo nilipenda hiyo idea. Kwa hiyo my point is, chochote unachoweza kukifanya ukiwa hata chuo, mimi nasema anza kukifanya. Cha muhimu jifunze hicho kitu unachokifanya, uwe mzuri, uwe very good. Cha pili, weka muda wako na nguvu zako na akili zako zote 100 kwa 100. Yaani ukiweza kufanya kazi hadi simu usahau kama unayo. Unaiweka off, unaiweka hapo, unafanya kazi hata masaa 6, hukumbuki kama una simu. Hapo ndio unajua kwamba kweli unafanya kazi.
Talanta Africa Show na John Pazia.
Kama ni chochote kile ulichokifanya.
Yeah.
Ukiibuka hapo tayari umeshakuwa mtaalam na uko deep kwenye hayo maarifa. Baada ya hapo sasa, kama unapata fedha, kuwa na nidhamu ya fedha. Yaani hichi kitu nitakiongea mpaka asubuhi kwa sababu vijana wengi kwa kweli hawana nidhamu ya fedha.
Yeah.
Na mimi nimesema kuweka hela kwenye account au kwenye benki haijalishi, haitakiwi kuanzia laki, hata shilingi 10,000 anza kuiweka. Whether ni kwenye kususa hata kwenye simu kuna namna ya kuwekaga pesa. Lakini ukiweka ile pesa kuwa na malengo nayo. Imefika milioni 5 mwisho wa mwaka, unataka kwenda kununua kiwanja pale Madale, kanunue. Unataka kwenda kununua kiwanja pale sijui ni Gongo la Mboto, sijui Chamazi, kanunue. Ile fedha ihame kutoka kwenye kuweka kama saving iende kwenye tangible asset.
Yeah.
Baada ya muda utapata tena hela nyingine, unaweza kushangaa umeshika pale vyumba vitatu. Unapokea 50,000 50,000, tayari wewe ni landlord mahali.
Yes.
Umenielewa?
Yeah.
Umeshindwa kuweka kwenye paper asset. Paper asset ndio hizi unaona siku hizi, sijui unasikia mara jamii, mara sijui hatifungani, hatifungani. Nenda kule, na siku hizi wanaanza sijui mpaka sijui shilingi laki ngapi. Yaani kuanzia laki tu sijui 500,000, zingine milioni 1. Umeshanunua tayari hati fungani. Kama una muda wa kwenda kujenga wala kununua viwanja, weka hela zako kwenye hati fungani hata kama ni 500,000. Utaona 500,000 ni ndogo, lakini weka 500,000, weka mara 500,000, 500,000, 500,000. Ikishafika 520,000, almost milioni 10.
Yeah.
Tayari kuna hela inaanza kutoka pale. Baada ya muda itatoka kwenye 500,000 kwa milioni, milioni 10. Yaani cha muhimu ile shilingi 10,000 yako ndio milioni 10 na milioni 100 yako. Na kwa sababu una muda, ina maana by miaka umeshafika miaka 35, unaweza kuwa na milioni 100, 200, 300. Kwa sababu gani? Ulianza na shilingi 10,000. Usidharau nguvu ya shilingi 10,000. Ndio inatengeneza milioni 100, ndio inayotengeneza bilioni 1. Kwa sababu shilingi 10,000 inatengeneza tu nidhamu. Yaani ile nidhamu tu yenyewe ndio inaanza. Baada ya hapo unaweza kufanya chochote kile. Cha muhimu ni kuwa ni mtu ambaye ni makini kwenye kila kitu. Kabla hujafanya maamuzi yote, think twice, think 10 times before you make any decision. Na watu wengi utaingia kwenye partnership, kuna watu ni matapeli, ni waongo.
Okay.
Watu wanaingia kwenye vijana wanaingia kwenye partnership ambazo ni za kupoteza pesa. Na hiyo ipo sana kwa sababu watu wengi hawa research wale watu wanaoingia nao partnership, hawawafahamu vizuri, wanakuja kwa maneno matamu lakini ndani yake ni shubiri. Kwa hiyo ni lazima kijana uwe na that discerning spirit, ku discern the kind of a person. Kwa hiyo lazima mstudy mtu na usio una haraka kuingia kwenye vitu haraka haraka. Yes, lazima ufanye biashara kadhaa kadhaa zikuingizie pesa, lakini haiondoi kuwa na umakini na kuwa study watu ambao unaingia nao partnership kwenye chochote kile unachokifanya, mkiwa wawili au ni watatu.
Okay.
Yeah.
All right.
Talanta Africa Show na John Pazia.